Kwenye mchanga, yaani huwezi kupanda chochote imara kwenye mchanga kikasimama. Na ndio maana watu hawa ama kundi hili tunasema ni watu wanaoyumba yumba wakati mawimbi yanapokuja wanayumba. Andika Mathayo 26 mstari wa 62, wala sitasoma maana muda wa kusoma haupo. Inazungumza habari ya Petro alivyomkana Yesu. Mathayo 26 mstari wa 62, 62, 62. Andika tena Mathayo 7, yani sura ya 7 mstari wa 26 mpaka 29. Unajenga nyumba kwenye mchanga. Kesho kutwa utakuja uona msingi kule chini ulikochimba utauona, kwa sababu mchanga ule unasombwa unasombwa, nyumba mwisho itabaki juu, itaanguka. Kwa hiyo hakuna uimara. Japo unaweza ukaiona nyumba imesimama ukafikiri kwamba kuna kitu cha maana, lakini baada ya muda jinsi mafuriko hayo maji yanapita, inaenda ikila, inakula inakula inakula, mwisho inachimba inaenda. Watu hawa ama kundi hili ni watu wanaoomba, kwa maana maombi yao ni watu wanaoomba kwa maana maombi yao wakiwaomba, yani wanapoomba maombi yao hayaambatani na imani. Wanapoomba maombi yao hayaambatani na imani. Wanapoomba maombi yao hayaambatani na imani. Kwa hiyo yale maombi yanakuwa yako hewani. Biblia inasema kwa Waebrania sura ile ya 6 ya 11 mstari wa 6 kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Haiwezekani. Kwa sababu imani, anasema pasipo, Waebrania hiyo 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa watu hawa wanaomba, lakini maombi yao hayaambatani na imani. Imani ambayo ndio itampa yeye kungojea wakati wa Bwana. Na leo hii ndio unaweza ukaona tukisema watu wengi wako katika hali hii, kanisa limehama kwenye swala la kuomba na kumngojea Bwana. Wanataka sasa hivi sasa hivi waone sarakasi imefanyika. Akitoka hapo saa hiyo hiyo aende akakutane na muujiza, akakutane na hiki na hiki na hiki. Asipokutana na hicho anakata tamaa. Ni watu ambaye maji yako huku chini hayajapanda juu. Kwa hiyo wanatembea, wanaomba, lakini maombi hayo hayaambatani na imani. Yaani hayaambatani na imani kiasi cha kuamini ya kwamba huyo kwanza anayepeleka maombi kwake anaweza akafanya. Ndio ukisoma mstari wa 7 anaanza kuelezea kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu mkosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Imani sio kitu cha kuzungumza. Imani ni kitu cha kutendea kazi. Imani haionekani kwa macho, lakini imani inaonekana.
Imani haionekani kwa macho, huwezi kuiona imani, lakini imani inaonekana katika utendaji wake. Sasa mtu ambaye maji yamefika hapa, asilimia kubwa wanakuwa katika mazingira ya namna hiyo. Ndio hapa anaeleza habari ya Nuhu, alieleza na kina Ibrahimu na kina nani, ameeleza habari za watu wengi akiwa anamaanisha hayo. Kwa nini wale waliweza kustahimili? Kwa nini wale waliweza kukaa kwa namna hiyo? Ni kwa sababu ya kile kiwango cha maji mahali yalifika. Kwa sababu Nuhu wakati anaambiwa ajenge safina, kulikuwa hakuna mvua. Hilo lilikuwa ni swali la kwanza litakiwa muulize Mungu. Yaani angeweza kumuuliza. Lakini Mungu, sasa mbona hakuna mvua, haijaweza tuje. Hiyo safina itasimama juu ya nini? Mbona hamna maji? Yaani ya kusema kwamba hata safina iweze kujengwa. Lakini alinyamaza kimya. Yeye akatii, akatekeleza. Sisi hatutaki kutii na kutekeleza, tunataka tuone kwanza. Ndio sasa unatii nini wakati ushaona jamani? Si hamna kitu hapo, ni hewa. Kwa hiyo kanisa ndio watu watuko hapa. Na ndio maana ni ngumu. Twayumba. Ndio leo utamwona mtu amesimama, kesho hayuko tena. Leo alikaa hapa akasema mimi nitakaa hapa, nitakuwa na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa neema, nimekuja, nimefurahia kuwa na hapa, nitakuwa na nyinyi hapa. Kama utamuona. Kuyumba. Watu wanayumba, wanashindwa kusimamia hata maneno yao wenyewe ya kwenye vinywa vyao. Utaweza kusimamia ya Mungu aliyosema? Inawezekana. Kwa sababu yale anayoyasema Mungu yamebeba bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa wewe utaaminije hayo sasa? Huwezi. Huwezi. Wakati wataka kuona kwanza. Ndio maana kanisa linaishi katika, mimi sijui nitasema ni mazingira gani. Alieleweki. Hiyo ndio lugha. Haieleweki. Maisha yetu hayaeleweki kwa sababu tumeyajenga juu ya mchanga. Saa yoyote inayeyushwa inaenda. Tunaomba maombi yasiyoambatana na imani. Leo hii kila mtu anajua kuomba, lakini sio kila mtu anakaa kwenye imani. Na hayo maombi pasipo imani ni bure, hayafanyi kitu. Hayawezi kukusustain, hayawezi kukusimamisha. Lazima yaambatane na imani. Walioandika hapa sio kwamba ni wajinga, ndio maana wanaelezea waliposema kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani, hakuwezi kumpendeza Mungu. Unaomba, imani lazima iwepo. Unasikia, imani lazima iwepo ya kutendea hicho ulichosikia kazi. Yesu imani alikuwa nayo, ndio akawa yale aliyokuwa ameyasikia kutoka kwa babake huko, agizo alilotoka nalo huko mpaka akafika duniani, halikumhitaji yeye kukaa kwenye mazingira mazuri ndio atekeleze. Katika mazingira hayo hayo mabovu, katika misukosuko hiyo hiyo, hakuachana na lile agizo. Hakuachana nalo. Hakuachana nalo. Aliamini. Aliyenileta hapa hawezi kunitelekeza. Wewe Mungu hajakutoa akakupeleka jehanamu bado. Hapa hapa duniani mahali unaenda kutafuta mwenyewe maisha yako mabovu, alafu bado unaona kwamba Mungu hawezi kukutoa hapa. Na wakati mwenyewe ndio umejipeleka hapo. Mpaka unaingia kwenye mtego. Ni wewe ulienda, kwa nani alikupeleka kwenye mtego? Si tuwajipelekaga wenyewe jamani. Mimi mbona nilijipeleka mara nyingi sana. Na akawa ananiambia, si ni wewe umeenda? Ndio unalia sasa, ndio rehema. Unaitafuta rehema utoke huko. Lakini bado tunataka in a simple way, kwa namna rahisi sana, yeye aje akanitoe kule. Sikiliza kanisa, alifanya hivyo alipokuja duniani kwa sababu ya dhambi ya Adamu na kwa sababu ya ulimwengu. Sasa sisi hatukuwa na hatia, kwa hiyo ndio ilimgharimu aje asimame palipobomoka, anyang'anye shetani haki yetu, aturejeshe. Hawezi kuendelea kufanya hayo. Alifanya once and for all. Hawezi kuendelea.
Ila kanisa tunataka kila siku mimi niende, yeye ndo aje akanitoe. Mimi niende, yeye aje akanitoe. Kuna siku utajikuta umezama huko kabisa. Yaani utajikuta huwezi kutoka tena huko. Na ndio imeenda. Huu ni mchezo kanisa tunacheza nao. Tunaomba sana, hatuna imani. Hatuamini hata huyo tunayepeleka maombi kwake. Ndio anasema uamini kwanza kwamba yeye yupo na anaweza akafanya. Maombi yasiyoambatana na imani, ina maana chochote kikitokea haitajalisha mtu huyu ama watu hawa walionekanaje wakati walipokuwa wanaomba, ama walionekanaje, ama maisha yao yanaonekanaje mbele za watu kwa nje. Kwa maana maisha yao ya wokovu utawaona watakavyoyumba. Sasa hiyo wanasahau kabisa kwamba kuna wakati fulani nilikuwa nimesimama, nilikuwa nimeomba, nilikuwa nimefanya hivyo, wanasahau. Sasa hiyo yeye anakimbilia hicho. Ni ile ya Esau kwamba sasa hiyo ana njaa, yeye anataka hiyo dengu, anataka chakula. Kwa hiyo akumbuke nini wala nini, chochote hata kama ni cha maana namna gani, sasa hiyo hakina nafasi. Kaa huko pembeni, sasa mimi nataka hiki. Kwa hiyo wanajikuta wanayumba, tunajikuta tunayumba, hatuwezi kusogea mbele. Na hiyo inatuyumbisha sana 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 sana. Tunajikuta tunayumba kwa sababu tunakosa stamina, tunakosa nguvu. Tunakosa nguvu za kutusimamisha, kwa sababu nguvu ya kutusimamisha inakaa ndani ya imani, sio ndani ya maombi. Leo nikufundisha nguvu ya kutusimamisha, nguvu ya kupokea, nguvu ya kuniimarisha yakaa ndani ya imani, sio kwa yale maombi ninayoomba, Mungu niimarishe, Mungu nisimamishe, Mungu nipe. Inakaa ndani ya imani. Kwa hiyo inapokaa ndani ya imani, kulingana na kiwango cha imani ndio nitapokea. Ndio nitapokea. Sio kulingana na maombi niliyoomba. Tunakuwa hatuna stamina kwenye imani, katika imani. Kwa hiyo tunakosa nguvu za kusimama, kwa sababu tunatakiwa tusimamie imani, maana ndio platform ya maombi, na inapokuwa haina nguvu, na yale maombi yanapoteza nguvu. Lakini watu hawa wakati wanapoomba wana kauli za nje za kwamba wameamini. Yaani anapoomba ama anapozungumza, anaposema katika yale anayoyafuatilia, anayoyataka, anayoyahitaji, anayoyaomba, kauli yake ni kwamba naamini Mungu atafanya, namwamini Mungu. Mungu, na maandiko wanayo. Mungu anaweza, Mungu anafanya. Ukiamini, mimi nimeamini. Lakini hiyo imani anayozungumza hawezi kuiingiza kwenye matendo, hawezi. Hawezi. Ila hayo ni maneno yanayozungumzwa nyuma ya maombi. Lakini mwenye imani hazungumzi, anasimama juu ya ile platform. Akisimama juu ya ile platform, maombi yake yanabeba stability, yanabeba uzatiti, na kitu kinafanyika. Hicho ambacho ulikuwa naomba, hicho ambacho ulikuwa unaomba. Lakini huyu wa namna hii ana maombi mengi. Jamani, sijasema tusiombe. Mimi hapa nafundisha vitu vingine. Ana maombi mengi yaliyoambatana na maneno na mistari ya Biblia mingi nje ya platform ya imani. Nje ya platform ya imani. Huyu mtu akawii kuwa lala chali dakika mbili tu namuona yuko flat amelala. Kwa hiyo wana maneno Ya kwamba wanaamini naamini naamini. Niwape mfano. Mtu yoyote kwenye maisha yetu ya kawaida mwenye uhakika na kitu ni tofauti na mtu mwenye kuamini. Kuamini kuna mashaka ndani yake, ama kukitokea tu tanta mashaka yanatokea, anaanza kuwa na wasiwasi, anasema nilikuwa naamini lakini sasa kwa hili hebu ngoja nikae vizuri niangalie kwanza, ngoja nirudi nyuma kidogo, tayari hayuko tena pale. Lakini mtu mwenye uhakika yeye anasema mimi najua hii itafanyika tu, haya mawimbi yanapita, itakuwa. Ana uhakika. Kwa hiyo amesimama kwenye ile platform ya imani. Kwa hiyo kinachozungumza ndani yake ni ile imani ndio inazungumza. Ana uhakika. Kwa hili Mungu atafanya. Mimi wala sina wasiwasi wala sina mashaka. Sasa hao wenye uhakika hawana maneno mengi, hawana mistari mingi, ila wanatendea kazi. Wale hawana mistari ya kwenye moyo, ila ni watendaji. Sasa wanaingia kwenye utekelezaji wa kile wanachokifahamu, wanachokijua kwenye Biblia. Hana maneno mengi ya kutafuta uthibitisho wa hicho anachokiamini. Huyu mwenye kuamini, mwenye kusema kwa mimi, yaani maneno ya kuamini, yeye ana maneno mengi, anatafuta maneno ya kuthibitisha anachokiamini. Lakini mtu mwenye uhakika huwa atafuta uthibitisho, kwa sababu tayari alishathibitisha, ndio maana ana uhakika. Alishathibitisha kwamba hii ndivyo ilivyo, ndio maana ana uhakika. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Sasa kanisa ndio linatakiwa liwe hivyo, kutembea kwenye uhakika. Kwa sababu huko kwengine unaweza ukayumbishwa, yani utayumba tu, yani utayumba. Shetani ana mbinu zake nyingi ambazo hatuzijui. Akija na hii ukaona umemshinda, akija na hii atakuja na nyingine atakukamata. Mpe shetani kuwa na kazi ngumu sana ya kukutafuta wewe. Awe na kazi, akae vikao vya kukujadili wewe. Ndio kile ninachosema, mtu yoyote ambaye anajitambua aliyesimama na Kristo hawezi kujali watu wanaomsengenya, kwa sababu wanaomsengenya tayari wameshashindwa wao. Kusengenya manake ni kuogopa. Wanamuogopa huyo wanayemsema. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sasa shetani unapompa kazi ya kukaa kwenye vikao kwa ajili yako, ina maana wewe umekuwa tera katika ufalme wake. Na ni kitu gani kinakufanya uwe hivi? Uhakika wa kile ambacho unakifahamu, unachokijua, unachokisimamia. Hizi stori za kusema kwamba nimeokoka, sijui tumeokoka, nimeokoka, hizo ziacheni. Tuhame, tuingie kwenye utendaji. Tuhame maji tunapokuja kupimwa kwenye vipimo, tuonekane tunapanda. Tuonekane tunapanda. Sasa hao hapa tena ni wa design yao nyingine kabisa. Wanabeba mfano fulani, lakini ndani mfano huo wanaobeba kwa nje hauko ndani, sio ulioko ndani yao. Mfano wao wa nje utakuja kuonyeshwa na mazingira na hali ya wakati fulani. Siku ya giza yao itakapowadia ndio utayaona hayo ambayo tunayosema. Kwa hiyo mtu anakuwa na maneno mengi ya kusupport, anatafuta maneno ya kujitetea ili kuaminisha watu anaamini, lakini deep inside hakuna kitu anaamini wewe. Hamna. Hamna. Ila watu wa aina hii sasa ndani yao kuna uoga. Huo uoga unajifichaga ndani, hauonekani kwa nje. Kwa nje unaona ujasiri, kwa nje unaona tumaini, maneno ya kutumaini na mistari ya moyo mingi kabisa, lakini uoga umekaa ndani. Uoga unakuwa umekaa ndani.
Na uoga unaleta mashaka. Mashaka yanasababishwa na uoga. Mtu akishaanza kuogopa tu mashaka yanaanza. Hebu tuende kwenye, andika Marko sura ya 4. Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41. Tunaona watu wa namna hii, maneno mengi ndani yao kuna uoga. Mstari wa 35 anasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu anasema na wanafunzi wake, tuvuke mpaka ng'ambo. Tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Naye ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari vinamtii? Hawa ni wanafunzi wametembea na Yesu, walithibitisha na kuonekana na kudhihirisha kwamba wako na yeye na wanafunzi wake. Lakini wakati tumeona dhoruba imetokea hapo, walijulikana kwamba ndani yao wanauoga. Hata huyo waliye naye bado hawajamwamini, kwa sababu walikuwa na Yesu. Kisa ni kwa sababu Yesu amelala tu kule chini. Sasa ni ile hali tunayokuwa nayo sisi. Wakati tunapoona ukimya, haina maana kwamba Yesu hayupo, sababu hicho ndio kipindi ambacho mtu anajulikana anaishi katika woga. Hawa walihangaika wakimwambia, wewe sasa wewe unalala, sisi tuna nini sasa? Wanajua, ndio maana walimuamsha. Walijua anaweza kuzuia upepo, lakini walikuwa na mashaka ndani yao. Mashaka sio kwamba Yesu hawezi kuzuia, walikuwa na mashaka na kile walichokiona. Dhoruba iliyotokea iliwaekea wao kutetemeka na kuwa na mashaka kwamba tunakufa sasa. Haikukaa ndani yao ya kwamba waliye naye hawezi kufa na hawezi kuuawa na dhoruba. Huu ndio ule uhakika ambaye mimi huwa nawatengenezeaga hata wanafunzi darasani nikiwaambia, unataka kuishi, kaa ndani ya kusudi. Unataka kuishi, kaa ndani ya kusudi. Unataka kuishi, kaa ndani ya kusudi. Yaani ikiwa nina maana kwamba unapokaa sawa sawa, na asubuhi tumefundishwa, unapokaa sawa sawa, huyu aliyekaa ndani yako shetani hawezi kumuua. Kama hawezi kumuua, hawezi kukuua wewe. Hakuna dhoruba inaweza ikakuyumbisha ukafika mahali aidha pa kupoteza maisha ama vyovyote vile. Na kama nitapita mahali ambapo ni pagumu, yeye aliye ndani yangu ndio ameamuru, ana sababu. Mbona yeye alipita kwenye misukosuko? Mbona yeye alipita kwenye huko wakati wa kutukomboa? Mbona alipita huko? Kwa hiyo utakuta kwamba kuna kusudi la kupita. Mimi siko hapa kukuhubiria injili kwamba utapata starehe tu. Kuna wakati yeye anakusudia kitu fulani na atakupitisha tu. Lakini kama maji yako yamepanda juu, utavuka. Unafika mahali pa kuelewa. Lakini kwa kipimo hiki bado, kipindi hicho ndio unaona mtu anajaribu kuinua miguu yake ivuke juu ili aweze kukimbia na kwenda.
Atoke hapo, maana anaona anazama, anaona anaangamia, anaona ni nini hii. Sasa anajaribu, anaanza kujaribu kwa jitihada zake, anamwacha Yesu akiwa pale ndani amekaa, ama anaanza kumtumia vibaya kama hao walivyoanza kumtumia vibaya. Yuko Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini kiliwafanya? Uoga. Uoga. Walikuwa na maneno mengi na wakajivuna sana ya kwamba mapepo wamewatoka watu na nini na nini na nini. Sasa hao mapepo waliowatoka watu ndio hao hao wanaoyumbisha hiyo nini. Sasa sikule mlifurahia kwamba wanatoka watu mapepo? Shetani ni huyo huyo mmoja, hakuna shetani wawili. Nguvu ni hiyo hiyo ya kwake inayotumika. Kama alifanya akanitumia kwa watu, wale watu wakatokwa na mapepo. Kama Yesu alinitumia kwa watu na yale mapepo yakatoka, hata hivyo yale ambayo yaliyosababisha ya kwangu bado anaweza kayatoa. So sina sababu ya kuyumba, lakini watu hao wanayumba. Ishu sisemi kwamba hautapita hapo, utapita, lakini kwamba unakuwaje wakati unapopita. Hiyo ni siku yako ya giza imewadia, wewe unakuwaje? Hawa wanayumba, wanayumba kwa sababu ya uoga, na huo uoga unabeba hofu ndani yake, unabeba hofu ndani yake na inawapeleka mahali pabaya, inawapeleka mahali pabaya. Uoga unaweza kwa kufanya ukakimbia ukaenda mahali ambapo, yani nitumie neno hili ndio litakuwa sahihi. Uoga unaweza ukakukimbiza ukarudi mahali ulitoka, yani ukayarudia matapishi, ukayarudia matapishi ambayo uliyatapikaga wakati fulani. Uoga unakurudisha mahali ambapo ulitokaga huko wakati fulani, lakini uoga unakurudisha huko, kwa sababu ule upepo unapovuma ukawa mwingi unakufanya ama unafanya mtu anapoteza uwezo wa kufikiri na kutafakari, anayumbishwa na ule upepo. Kwa hiyo inafika mahali anasema, mimi mahali nitakapokuta nijishike ndo hapa, ama nikimbie niondoke hapa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mtu anajikuta kwamba ametoka katika mstari bila yeye kujua ametokaje. Uoga unamfanya mtu anaishi kwenye hofu ndani yake, na hofu inamfanya mtu anajisahau ghafla. Yaani kwa kipindi kifupi unasahau kama umeokoka, unasahau kama kuna mtu anaitwa Yesu anaishi ndani yako. Unaanza kulitazama tatizo. Tatizo ndio linabeba hatamu kwenye maisha yako. Tatizo naliona ni mlima mrefu uko mbele yako, kila ukigeuka unaona tatizo tu. Na ndio watu hao utakuta sio kwamba ni furaha anasikia, lakini atakuja kwa Nehemia amwambia yani hivi na hivi na hivi, atatoka ataenda kwa Musa, yani hivi. Sio kwamba wamsaidie, anayumba sasa hiyo, anahangaika ajui afanye nini. Kwa hiyo ile hofu ndani yake ndio anajaribu, labda huyu atanifunika, labda atanifunika, labda nikiwaambia watu yani hajui hata anatafakari nini, haelewi anachofanya ni nini. Kabla hujaelewa nini kinaendelea, kila mtu ameshajua ana tatizo gani. Wako wale wa kuwaambia, sababu kuna swala la kiutumishi, lakini hii ninazungumzia ni swala la mtu ambaye anayumba, anapeleka huku na huku na huku na huku, ambapo hata hakuna msaada ulio wowote Ambao anaopokea, lakini anajikuta yuko kwenye kusema sema tu, kusema sema tu, kusema sema tu, kwa sababu ya hofu iliyoko ndani yake, na ni kwa sababu amekosa kujielewa. Sasa hiyo sio yeye tena. Kumbe badala ya kuzunguka na kupiga makelele kwa watu, kwa nini siende chini nikasema na Bwana? Unaona? Sasa hiyo hajielewi sasa. Na hicho ndio kipindi ambacho nafikiri hata na nyinyi kishawakuta, mimi kimeshanikuta. Unakuta kwamba hata ile kupiga magoti kuomba, unaona kama vile maombi ni muda mrefu yatachukua mpaka kije kikafanyika. Kwa hiyo unaona kwamba msaada naweza nikazungumza na mtu, hakuna kitu napata hapo, lakini naona niseme tu. Ila kwenda kuomba unaona kama vile kwamba ni mbali, hakuna msaada huko. Ni kwa sababu mtu hajielewi tena. Na watu wengi ndio tuko hivi. Unakuta hata mtu akikwambia, sababu umeenda kupiga piga makelele, kumewaeleza watu, umepata mmoja anakueleza habari za Biblia, unaona kwamba huyu naye sasa. Mimi alinikuta hayo wakati hizo. Mama mmoja akaa, mimi sikujua hata kwanza nilikuwa nishajua kwamba ndio mwisho wa dunia wangu. Yaani nilikuwa naona sio kwamba nakufa, bali nilikuwa najua kwamba hapa sasa sitoki tena. Kwa aina ya maisha ndio kuwa nayo sasa, mambo nilikuwa nayapitia, jinsi ilivyokuwa, nilikuwa najua hapa sitoki. Maana nilikuwa siuoni tena mlango. Kumbe mlango ulikuwa. Mimi nasema sema tu, nasema sema, nasema sema, nikasema sema mpaka kwa huyo mama nikasema kwake. Yeye ndo akaniambia alishapitaga hapo. Sijui ni Mungu alimuelekeza. Akaniconnect naye. Akanambia mimi nishapita mahali pagumu, usinione hivi. Sasa hiyo ni tajiri. Ananiambia nishapita mahali pagumu. Zaburi, sijui ananiambia Zaburi 91 ndio ilinisaidia.